Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima, kipindi kinachotufunza kufanya kilimo biashara na pia mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, imekuwa vigumu kukadiria ni lini mvua itanyesha. Wakati mwingine kiangazi huwa kingi, hata wakulima wakaenda hasara. Ili kuhakikisha kuwa kuna mazao na mauzo kila msimu, kuwe na kiangazi au la, wakulima wengi wamezingatia kuwekeza mipira hii ya drip shambani kwao. Matokeo yamekuwa yepi? Tazama.
Kilimo ni chenye manufaa haswa ukitazama nyuso za wakulima na wanunuzi pia. Ili ujitose katika kilimo biashara, lazima upande mimea ama kufuga mifugo tofauti tofauti. Na ndio usikose mazao shambani kila msimu, iwe kuna mvua au la, mfumo wa drip irrigation ni wa maana sana. Bi Hannah alizama katika kilimo hiki hata kabla ya kustaafu.
Mwanzo mwanzo nilikuwa nafanya kazi ya hospitali, I'm a nurse retired. Lakini wakati nilikuwa ningali kazini nilikuwa najaribu kulima kidogo kidogo. When I retired, nikaona sina kazi ingine ya kufanya, nikaona ukulima ndio ilikuwa rahisi kwangu. Nikaona niendelee na kulima. Sasa ndio nafanya mpaka from 2003 mpaka sasa.
Baada ya kutegemea mvua kwa muda bila mafanikio, alijikakamua na kununua drips kwa ajili ya kupanua kilimo chake. Naye anasema kilimo cha mipira za drip ni rahisi sana.
Hiyo ya drip irrigation nimeona ni mzuri kwa sababu ni rahisi sana. Situmii stima, saa ile natumia na ama mafuta ya kupika kitu, ni kufungulia tu maji na yenyewe inaenda by gravity. Nikiwa niko na kazi ingine nafanya, naweza nikafungulia, nikatime saa ile nitarudi kufunga, masaa ile nataka kumwagilia naenda kufanya kazi ingine. Tena yenyewe wakati wa kulima, majani humea tu mahali maji inamwagika mahali mumea iko. Kwa hivyo kazi ya kulima ni rahisi pia, kwa sababu haina kazi mingi. Tena mimea naona haina hiyo ugonjwa inaitwa blight kama nyanya haishikwi kwa sababu hakuna maji inamwagikia juu wakati wa jua, kwa sababu maji humwagika tu kwenye planti yenyewe. Kwa hivyo mi naipenda, naona ni rahisi kutumia, na kwa sababu maji na mmea inapata maji ya kutosha na kupatia pia mazao ya kutosha.
Manufaa nayo si haba kama anavyotueleza.
Ile manufaa nimeona wakati nilianza na ile tanki ya mabati ile nilikuwa nimenunua wakati nilikuwa ningali nafanya, lakini tangu nianze kulima, nilianza kulima nyanya na cabbages. Nimeshawahi kupata pesa ikanaisaidia kununua better tank hizi za plastic. Na mara ya kwanza nilikuwa na ile ng'ombe ya zamani, lakini nikianza kulima imetusaidia sasa, hiyo pesa tumetumia kununua ng'ombe mzuri ya grade, na hiyo sasa ng'ombe inaenda ikizaana. Kwa hivyo naona hiyo ni faida kubwa sana.
Basi nawe pia usife moyo, jikakamue uwezavyo. Si lazima uanze na matangi makubwa makubwa ama kiasi kikubwa cha shamba ili ufanikiwe. Haba na haba na utajaza kibaba.
Ni mara ya kwanza nilinunuliwa na bwana yangu kidogo, lakini sio lazima uwe na pesa mingi, kwa sababu utapimiwa, utauziwa ile inalingana na mfuko yako. Ukiwa huna pesa mingi, utapimiwa ya kulima kama sehemu kidogo kama 1/8 of an acre, na tanki ununue, usinunue kubwa kama hii yangu ya 15,000. Mimi nilianza na ya 4600 liters. Hiyo ndio nilianza nayo. Unaenda ukipata mazao unanunua kubwa kidogo, na pia area unapanua. Me I started with the 1/8 of an acre, mfereji kidogo na tanki hiyo dogo. Lakini sasa nimeendelea, niko na almost 2 acres ya hiyo ya irrigation, na tanki sasa tumenunua ya 15,000 liters tunatumia. Kwa hivyo tunasonga mbele.
Hakuna mmea wowote ule ambao hauwezi tumia mfumo huu wa drip kwa kunyunyizia maji. Kumbuka, mashimo hutobolewa kulingana na nafasi ya mmea mmoja hadi mwingine, hivyo kutopoteza maji ovyo ovyo na kupunguza magugu pia.
Kwa hiyo drip irrigation, ukiwa ni commercial unaweza kupanda nyanya, inafanya mzuri sana. Unaweza kulima cabbages, Hata maharagwe unalima, mahindi unalima. Kwanza mahindi unaweza kulima hata ya kuuza, sababu zinazaa mazao kubwa, mazao mahindi kubwa, wale wanauza mkohoro. Unalima unauza. Uta chilies, tunalima na inafanya mzuri sana. Chilies na hoho pia unaweza kulima. Hakuna kitu huwezi kulima nayo, hata ndizi. Tunalima ndizi na hiyo irrigation pia na zinafanya mzuri.
Kama vifaa vingine vile vya shambani, mipira ya drip inaweza tumiwa kwa muda mrefu sana iwapo itatunzwa vizuri na kuitumia jinsi inavyostahili.
Ile njia ya kupanga, saa ile hutumii, badala ya kuiroll, unainyorosha alongside the area which is where you are not planting, inakaa straight baada ya kukuja. Ala ukikuja usiwache kukuja for a long time. Ikiwa itakaa sana uweke ikiwa straight.
Bi Hannah, kama mkulima mwingine yule, alikumbwa na changamoto haswa wakati ukiwa mchanga kwa aina yoyote ile ya kilimo unayochagua. Yake nayo ilikuwa ni kuvamiwa na panya na jinsi ya kuitunza mipira ya drip.
Saa ingine unapata challenges. Kuna wakati kulikuwa na kitu ilikaa kama ni outbreak ya panya. Zikawa nyingi sana. Shamba ikajaa majani na kulikuwa na nyanya. Kwa hivyo panya ilipokuja inakula nyanya na inakula hiyo mifereji. So iko na enemies pia. Pia ukifold, saa ile unalima ufold vibaya, alafu ichomwe na jua, inafanya kupasuka. Saa ingine when you allow all matope iingie, the hose broke. Kwa hivyo sasa wakati ilikuwa wakati ya panya, tuliweka mahindi iko na dawa kando. Lakini panya ilikuwa ikaenda ikaisha. It was almost everywhere here. Hata kwa neighbors ilikuwa imekuwa nyingi. Tukiweka dawa zilikuwa ilikufa ikaisha. Na hiyo kitu iliisha. Hiyo saa ile imefungana, unaweza tu kugonga gonga na kitu kama kamuti saa ile iko na maji. Hiyo matope ina flow away, inafunguka. Hiyo ya kupasuka, kuna vitu inaweza kununua from kali, alafu unafunganisha, unakata hapo imepasuka, unaunganisha na hiyo ingine na inaendelea na kutumika.
Mbali na kupanda kabeji, miti mbalimbali ya matunda, Mburu ni mfugaji sungura pia. Kazi hii ya ufugaji alianza mwaka wa 2010 na hajutii kamwe.
Hii kazi ya sungura nilianza miaka 2 iliyopita. Vile iko nimeona ikiwa ni kazi iko na manufaa. Kitu ya kwanza, kazi si mingi kama vile weza kuuza ng'ombe. Kama pengine mtu ako kwa shamba kidogo, naonelea katika hii area afadhali sungura sababu itaki majani mingi, hata hitaji majani. Na kama ni ng'ombe, kama sasa wakati wa kiangazi, watu wanauza ng'ombe kwa sababu hakuna matawi. Lakini kazi ya sungura ni mzuri kwa sababu chakula unanunua, alafu kama ni nyasi unachukua hii, hakuna kitu ingine inahitaji. Alafu katika kuuza, soko si mbaya hata ingawa haijakuwa sana, lakini iko mzuri kwa sababu kama mimi ama breeder, kazi yangu ni kuuza nikiuza, na inaonekana si kazi mbaya sababu sungura akifikisha kitu kama miezi 2 unaweza kama 2,000. Kwa hivyo mi naona ni kazi mzuri na najua ikiendelea hivyo hata itakuwa manufaa hata kuliko vitu zingine. Tena nimesikia habari ya nyama zake. Nyama zake ni mzuri hata imeshinda ya kuku.
Iwapo utapata mbegu nzuri na kuwalisha vyema, sungura huchukua muda mfupi sana kuzaa, naye huzaa watoto wengi kwa mwaka mmoja.
Unakuta ya kwamba kama sungura hizi za hybrid katika kuzaa, unakuta ya kwamba sungura ile inazaa watoto kidogo ni 5 na yule ako na mingi ni 7. Kwa hivyo kama uko na sungura 10 kwa kila miezi 4 unakuwa na sungura ni sungura 70. Kwa hivyo na kila mwaka utakuta ya kwamba ina sungura inazaa mara 4 ama mara 3. Utakuta ya kwamba uko na 210. Sasa hiyo ukifanya hesabu utakuta ya kwamba uko na pesa.
Bei nayo huwa tofauti kati ya sungura wa nyama na sungura wa kuzalisha.
Niseme kuna tofauti ya breeder ukiwa unauza mtu ambaye anaenda kufuga na hii ya nyama. Kama ni ya nyama tunauza kwa kila kilo shilingi 600. Kwa hivyo utakuta ya kwamba ya kuuza kama nyama Haina pesa mingi kuliko hii ya kwenda kukuza, lakini bado tunaona ni mzuri kwa sababu kama sungura inafikisha kilo 5, unaona hiyo ni shilingi 3,000 kwa sungura moja. Kwa hivyo bado tunasema ni mzuri.
Baada ya kuona faida za kilimo na ufugaji, mwito wake Bwana Mburu ni kwa wakulima wafuge sungura kwa wingi. Si hilo tu.
Nasema hivi kulingana na vile nimefanya utafiti katika hii shamba langu, especially pande ya Ndeiya, kwa sababu tunaona ya kwamba kila mwaka tunapatwa na kiangazi. Ningewasihi wakulima waanze ukulima hii ya sungura na kuku.